Moja amejaliwa, inaweza kuwa ni kukimbia, inaweza ikawa ni kula, inaweza ikawa ni kuimba, inaweza ikawa ni soka, inaweza ikawa ni kuzungumza, inaweza ikawa ni vipaji vya aina zote. Kwa hiyo tuna ratiba iko loaded siku tatu kuanzia jana Jumaa, leo Jumamosi na Jumapili tutahitimisha Jumatatu alfajiri.
Makofi kidogo.
Kwa hiyo ndio naona tumeanza kama hivyo. Lakini kuna malengo kama mawili ndani ya hili jambo. Moja, kama nilivyosema, kuwapa nafasi ama uwanja vijana waweze kuonesha vipaji vyao. Tunafahamu kwamba vipaji ni ajira, vipaji ni afya kama mlivyozungumza, lakini vipaji ni mahusiano, vipaji na uchangamfu na vitu kama hivyo. Lakini jingine vile vile ni kuhamasisha kilimo cha mkonge. Tunajua kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ana kampeni yake kubwa sana ya kitaifa ya kuhamasisha kilimo cha mkonge na kukifanya kilimo cha mkonge kiwe na tija kwa Watanzania. Sawa sawa. Sasa yale yanayohusika na soko la huko juu, yanayohusika na masuala ya kisheria na kanuni na nini yanamhusu yeye.
Ndio.
Lakini sisi kama wananchi ambao tuko kwenye mashamba huko, na bahati nzuri sisi tumejaliwa kuwa na eneo kubwa sana la kilimo cha mkonge na iko hapo Ubena Estate. Kwa hiyo kupitia kwa mdau wetu Ubena Estate, yeye tayari amekwisha kuandaa utaratibu. Tumemshawishi na amekubali kwamba atanunua, kwamba watu wote ambao watajipanga kwa ajili ya kulima mkonge, yeye yuko tayari kununua mkonge wote ule. Lakini vile vile kupitia ofisi yake atatoa huduma za kitaalamu bure kwa watu wote ambao watahitaji huduma hiyo. Na kwa kuanzia si siku nyingi kuanzia sasa tutaandaa inaitwa workshop nini, warsha kwa ajili ya kuwafundisha watu wote. Maana tukishamaliza hamasa kama hizi, wale ambao watajitokeza wakulima wako tayari kulima mkonge, tutaandaa madarasa maalum warsha kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelekeza namna gani waweze kufanya hicho kilimo cha mkonge. Sawa sawa, eh? Na kupitia hapo sasa baadaye tutakuwa na display ya baadhi ya bidhaa ambazo wanazo, tunazo tayari tulishaletewa, na watakuja hapa, na moja ya timu zao kwenye bonanza zetu ni pamoja na timu ya Ubena Estate itakuwepo, na mgeni rasmi tunatarajia awe ni huyo mkurugenzi wa Ubena Estate. Sawa. Kwa baadaye kutakuwa na maneno mazuri kuhusiana na swala zima la mkonge. Lakini jingine, kwa sababu tuna vipaji mbalimbali kama tukishaviona wa kike, wa kiume na kadhalika, maanake vipaji hivi vinahitaji kuendelezwa. Vinaendelezwa wapi? Vinaendelezwa na nani? Tukasema sisi kwa kuanza, kwa sababu ardhi tunayo na serikali ya kijiji wameshatupa ardhi hapo ya kujenga chuo inaitwa Sports Academy, sawa sawa, ya watoto wa kike. Kwa hiyo tutahamasisha kupitia hizi ya masamasa tupate wadau, lakini kupitia na nguvu zetu sisi wenyewe tuanzishe hapo darasa chuo cha kufundisha masuala ya michezo kwa watoto wa kike. Nafikiri wa kwanza utakuwa wewe na wa pili atakuwa mzee wa Uhuru hapo. Lakini naamini kabisa kwamba kwa sababu kuna watoto wa kike wanahitaji kuonesha vipaji vyao, wanahitaji kuviendeleza vipaji vyao, hawapati hizi fursa mahali pa kujifunza, kwa sababu hizi sanaa zinafundishwa, ni vipaji vinaendelezwa. Mtu anazaliwa nacho lakini kinaendelezwa. Sasa nani anaendeleza? Ni mimi na wewe. Sisi tutaanza, tumeanzia hapo, lakini tunatarajia sasa mtuunge mkono ili tuweze kusogea mbele. Mazoezi Kwa hiyo sasa wana jogging, haya mambo yanaendelea.
Ni afya.